Matumaini yangu kwamba ni mzima. Karibu katika Rush Hour ya wakati huu ambapo tutakuwa tunazungumzia habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Miongoni mwa habari tulizonazo wakati huu: bweni la shule ya sekondari ya Kiislamu limeteketea kwa moto huko mkoani Kilimanjaro. Pia serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara katika shule za sekondari wilayani Karatu. IGP Sirro asema atawashughulikia walioandaliwa kufanya vurugu kipindi cha uchaguzi. Na katika biashara, wachimbaji madini ya Tanzanite watakiwa kutumia fursa zinazopatikana kwenye masoko. Na katika michezo, uongozi wa Yanga unasema haujamleta kocha Mrundi kwa ajili ya kuifunga Simba pekee. Lakini pia nahodha wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang ajiondoa timu ya taifa Gabon. Kwa hayo na mengineyo mengi, ungana nami Jumanne Makambi katika Rush Hour. Tuanze na habari za kitaifa. Bweni la shule ya sekondari inayomilikiwa na taasisi ya dini ya Kiislamu ya African iliyoko Kiloleni mkoani Kilimanjaro limeteketea moto usiku wa kuamkia leo Oktoba 9. Kikosi cha zimamoto kanda ya Kilimanjaro kilifanikiwa kudhibiti moto huo, huku jeshi la polisi mkoani hapo linaendelea na uchunguzi kubaini chanzo kikuu cha moto huo. Inspekta Jeremia amesema kuwa kwenye tukio hilo hakuna majeruhi wala kifo kwa sababu wanafunzi waliondolewa mapema na kupelekwa sehemu salama. Vitu vilivyoungua ni nguo zao, vitanda na madaftari. Chanzo hakijabainika kwa sababu kumekuwa na mlolongo wa shule kuungua na hii ni mara ya tatu. Ikumbukwe kuwa matukio ya kuteketea moto shule za Kiislamu yamezidi kushika kasi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na katika habari nyingine, serikali imetoa takriban milioni 210 kwa ajili ya ujenzi wa maabara katika shule za sekondari wilayani Karatu. Fedha zilizoko katika mfuko wa EP4R ambapo maabara hizo zitajengwa katika shule za sekondari za Domel, Mangola, Kurus, Getamok, Barai Kusamai, Diego na Kansai Sekondari. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Karatu Abbas Kayanda alipokuwa akizungumza na walimu wakuu, maafisa watendaji wa vijiji, kata na watumishi wa afya katika tarafa ya Mbulumbulu. Kikao ambacho alisikiliza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo watumishi hao katika maeneo yao ya kazi na kusema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya afya na elimu hatua kwa hatua. Kayanda amesema ujenzi wa maabara hizo ni katika kuendelea kuboresha sekta ya elimu nchini na katika kukabiliana na tatizo la uhaba wa walimu. Bado serikali inaendelea kuajiri walimu na pia halmashauri itagawa walimu waliopo katika shule ambazo hazina walimu kabisa. Tukiachana na habari hiyo, tuelekee huko Dar es Salaam. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ameelezea hali ya kisiasa nchini inaendelea kuimarika hasa wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu, na wananchi wengi wamekuwa watulivu licha ya kuwepo kwa baadhi ya watu wachache walioandaliwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa kwa ajili ya kufanya vurugu na kujiingiza kwenye uhalifu. IGP Sirro aliyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuwataka baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kufanya masuala ya kisiasa na kuacha kuwatumia vijana na kuwaingiza kwenye uhalifu. IGP Sirro alisema kuwa yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua za kisheria, huku akiwataka wananchi kuepuka vishawishi vya kujiingiza kwenye uhalifu na kubeba matatizo ya wengine kwa kupata shida kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wasiowatakia mema na kushindwa kutimiza ndoto zao. Aidha, kuhusu upigaji kura Zanzibar, IGP Sirro alisema wapo baadhi ya watu wanaohamasisha baadhi ya watu au kikundi cha watu kuvunja sheria wakati wa zoezi la upigaji kura kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizopo, na kwamba zoezi la upigaji kura litafanyika kwa mujibu wa tarehe iliyopangwa na litafanyika kwa amani na utulivu na kuwapata viongozi wanaowataka. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anaendelea kupata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji. Hayo yamethibitishwa na mkewe aliyetuma ujumbe kwa njia ya Twitter. Bwana Zitto anapokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan ambako amelazwa, kulingana na mgombea rais wa chama hicho Bernard Membe aliyemtembelea hospitali. Zitto na wanachama wengine walipata ajali ya barabarani Jumatatu huko jimboni Kigoma Kusini, wilaya ya Uvinza, mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Katika kusherehekea maadhimisho ya wiki ya uwekezaji duniani, wachimbaji madini ya Tanzanite mji mdogo wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara wametakiwa kutumia fursa zinazopatikana kwenye masoko ya mitaji na dhamana ili kuongeza ufanisi katika shughuli zao.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, Nicholaus Mkama, amesema hayo wakati akizungumza na wadau wa madini ya Tanzanite na kusema wachimbaji hao wanaweza kuwekeza kwenye hati fungani za serikali, hisa na hata fungani za kampuni katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Amesema wananchi hao wanaweza kuunda kampuni kupitia umoja wao na kuweza kupata mitaji inayotumika kununua vifaa vya uchimbaji. Mwenyekiti wa kamati ya Tanzanite Yusuf Mani amesema hivi sasa uchimbaji wa madini ni ngumu, hivyo wadau wanapaswa kuungana na kuwa wamoja. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ya wiki ya uwekezaji ni kuongeza uelewa na kulinda maslahi ya uwekezaji. Tuelekee kimataifa. Waandamanaji 400 wamewekwa kizuizini kufuatia maandamano yaliyoanza siku ya Jumanne ya kutaka kufutiliwa mbali kwa kanuni tatanishi ya ajira iliyotungwa nchini Indonesia. Wafanyakazi na wanafunzi walikusanyika katika miji ya Medan, Yogyakarta, Bandung, Makassar na mji mkuu Jakarta kwa ajili ya maandamano ya kupinga kanuni iliyodaiwa kupuuzia fidia za wafanyakazi. Katika baadhi ya miji, hasa maeneo ya karibu na majengo ya bunge, walinzi wa usalama walilazimika kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wamefunga barabara na kuwatawanya kwa mabomu ya machozi na maji ya kushinikiza. Msemaji wa kituo cha polisi cha Jakarta, Yusri Yunus, alitoa maelezo na kuarifu kukamatwa kwa waandamanaji 400 tangu jana. Kanuni hiyo mpya iliyozua utata wa kutaka kubadilishwa tena inajumuisha ujira wa kiwango cha chini, malipo ya fidia, usalama wa jamii, vikwazo mbalimbali vya kazi na kupunguzwa kwa idadi ya wafanyakazi wa kigeni. Na tuelekee katika habari za michezo. Uongozi wa Yanga umesema kuwa haujamleta kocha Mrundi Cedric Kaze kwa ajili ya kuifunga Simba pekee, bali ni kuipa mataji mawili wanayoshindania msimu huu wa 2020-2021. Yanga imefikia makubaliano mazuri na Kaze aliyekuwa anafundisha akademi ya Barcelona ya nchini Hispania, tayari kwa kuja kuinoa kikosi hicho kinachowania mataji hayo ambayo ni Ligi Kuu Bara na kombe la FA. Mkurugenzi uwekezaji wa GSM ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, Engineer Hersi Said, alisema kuwa ujio wa Kaze umezingatia malengo mawili waliojiwekea msimu huu ambayo ni lazima yatimie. Hersi alisema kuwa malengo yaliyowekwa ni kuchukua ubingwa wa ligi na FA na sio mchezo wao dhidi ya Simba. Lengo ni kuwapa furaha na kurejesha amani iliyopotea kwa mashabiki wao baada ya kukosa mataji kwa msimu mitatu mfululizo. Na katika michezo ya kimataifa, nahodha wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang amejiondoa katika timu ya taifa ya Gabon, sababu kubwa ikiwa ni maumivu ya kifundo cha mguu aliyopata katika mchezo wa Sheffield United Jumapili iliyopita. Kwa mujibu wa kocha wa timu ya taifa ya Gabon Patrice Neveu, amesema Aubameyang hatakuwa sehemu ya timu katika mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Benin. Kama kocha nasikitika kumkosa mchezaji huyu kikosini, lakini hamna jinsi. Aubameyang hajasafiri na timu kuelekea Lisbon nchini Ureno. Madaktari wa timu hiyo wamethibitisha hawezi kucheza kwa sasa. Beki wa Manchester United Eric Bailly azidi kuandamwa na majeruhi baada ya jana kuumia wakati akiitumikia timu yake ya taifa Ivory Coast katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ubelgiji. Na mshambuliaji wa Everton Dominic Calvert amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba katika ligi kuu ya England. Na hapo ndio tunafikia tamati ya Rush Hour ya siku ya leo. Ulikuwa nami Jumanne Makambi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na pia.